Hakika hili ni fungu langu, fungu langu.
Kwa hiyo kuna siku kwa sababu mimi shule nilikuwa nafanya vitu vingi. Nilikuwa nacheza basket, nacheza vizuri, nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa nacheza vizuri, nilikuwa nacheza volleyball, nacheza vizuri, nilikuwa ni dancer, nilikuwa mwigizaji, nilikuwa videographer, nilikuwa cameraman, nilikuwa kiongozi wa michezo. Nilikuwa na vitu vingi.
Vya michezo.
Yeah, yani vyote, afu vyote nilikuwa naweza kuvifanya kwa ubora wake. So kuna baadhi nilikuwa nafanya kwa ubora sana, ila hivi vingine nilikuwa sichezi under kiwango. Kwa jamaa baada ya kuona vile da
Mambo vipi mtazamaji wa Mwananchi Digital, jina langu ni Victoria Melkiadi. Bwana, leo niko nyumbani kwa best TikToker, anaitwa Best King. Yani ni best TikToker alafu anaitwa Best King. Kwa hiyo wengi sana wanamfahamu kwa ule umaarufu ambao amejizolea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia ni mwigizaji usisahau, na content creator. Kwa hiyo leo tumefika nyumbani kwake ili tuweze kujua kijana mdogo ambaye ameanza safari yake ya mafanikio kupitia mitandao yake ya kijamii, nini hasa kilimvutia au alianzaanzaje? Mimi na wewe hatufahamu. Karibu nikwambie tu, nyuma ya kamera yuko Khatib Nyembe, ndio ambaye anasababisha mimi unaniona hapa. Niko na mzee wa Alia ale ale, marhaba. Mambo mzima?
poa mzima, karibuni sana. Yani nimefurahi nyie kuja hapa. Yep.
Tunashukuru. Best King, jina lako halisi ni nani?
Naitwa Collins Frank Ezekiel Acclaim Kikambako.
Yeah.
Yeah, mimi na majina hayo matano, ila natumia majina ambayo kwenye cheti cha kuzaliwa ni Collins Frank Ezekiel. Yeah. Lakini mara ya kwanza wakati niko shule nilikuwa natumia Collins Frank Kikambako. So unajua ukiwa shule unaambiwa inabidi utumie jina moja at least ambao ni unique la ukoo lile linaweza kukutambulisha. Labda mwalimu anataka kumuita mwanafunzi fulani. Wakina Ezekiel wapo wengi, wakina Frank wapo wengi, wakina Collins wapo wengi. Kwa kuna ile jina la ukoo lile heavy kwamba oya kanite Kikambako, unajua yuko mmoja tu. So yeah, lakini sasa kwa kitamaduni pia hiyo ni jina la tano mbele. Kwa hiyo mimi kwa surname bado sijafikia hadhi ya kulitumia hilo. Kwa majina ya serikali ni Collins Frank Ezekiel. Yeah.
Okay, sawa. Why unajiita Best King?
Best King kwanza nilipewa na mshikaji wangu mmoja hivi nikiwa advance, yani ilikuwa ndo ile nimemaliza form 4 advance, sasa ile wanaziita pre nini, pre advance, kabla mjaanza advance. Yeah. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Prince Mula, yeye babake ni Mjerumani. Ukimwona ni typical mzungu kabisa. Yeah. Ni mtu ambaye alikuwa na mindset fulani hivi kubwa, anajua anafikiria sana. Alikuwa ni mtu anajua kuchora sana. Kwa hiyo kuna siku kwa sababu mimi shule nilikuwa nafanya vitu vingi. Nilikuwa nacheza basket, nacheza vizuri, nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa nacheza vizuri, nilikuwa nacheza volleyball, nacheza vizuri, nilikuwa ni dancer, nilikuwa mwigizaji, nilikuwa videographer, nilikuwa cameraman, nilikuwa kiongozi wa michezo. Nilikuwa na vitu vingi.
Vya michezo.
Yeah, yani vyote, afu vyote nilikuwa naweza kuvifanya kwa ubora wake. So kuna baadhi nilikuwa nafanya kwa ubora sana, ila hivi vingine nilikuwa sichezi under kiwango. Kwa jamaa baada ya kuona vile da this guy can do many things, akaniita Best King kwa sababu ya vile vipaji vingi nilivyokuwa navyo na naweza kuvioperate vyote at the same time. Yeah, kwa jina Best King lilitokea hapo. Kwa hiyo mimi nikalichukua kama lilivyo, nikawa naendelea kulifanyia kazi.
Sawa.
Yeah.
Ulikuwa best kwenye mchezo gani hasa kati ya mpira wa miguu na basketball?
Napenda sana mpira wa miguu. Japokuwa watu wakiniona hivyo wanaona kama huyu anacheza mpira huyu. Yaani nikisimamaga hivyo watu wanaona huyu jamaa poa ana matege. Yeah, ukiangalia tege langu utajua hivyo. Ila kuna muda unafikia tu mambo yanakuwa mengi vile huwezi kufanya mazoezi kila saa, huwezi kuwa unapata ile kwamba kucheza mpira. You know, yeah, kwa unaacha vitu vingine ambavyo vina advantage kwenye maisha viendelee. Lakini mimi nacheza mpira sana. Nacheza sana center half. Beki nambari 5 mikoba.
We.
Zima sana. Lazima sana sana.
Mwana Simba.
Yeah. Yeah. Ukiongea hivyo kuna watu hapo watanuna.
Kwa nini wanune?
Of course unajua kwa ndugu zetu kinachokumba sasa ni kitu ambacho wanasahau kwamba walikuwa nacho before. Ni watu ambao wanajiamini sana kwamba oya dunia tumeishika. Hapo sasa kinachowaponza ni kwamba Wanaamini wenyewe timu wanayo, halafu hawana haki ya kufungwa kwa sababu kila mchezaji mzuri wanaye.
Mm.
Na kweli sio uongo, wana kila aina ya mchezaji. Sasa wanafungwaje? 9-10. 10 sasa wana ile nyimbo yao ile. Si unafungwaje?
Mm.
Ndio wamefungwa sasa. Kwa hiyo yani ni hawana amani. Ukikutana naye mtoto ukitaka kumsalimia hivi, say. Anyway, sisi kama mashabiki wa Simba tuna enjoy. Tuna enjoy wenyewe wakikasirika wakiwa wamenuna hivi.
Mm.
Sisi tunafurahi honestly.
Mm.
Yeah, uongo zambi.
Mnafurahi.
Tuna enjoy sana sana.
Na unaingia live kabisa na kuonaga na jezi.
Yani wanatukera. Yani mara ya kwanza unajua kitu kidogo wanaongea, kitu kidogo wanaongea. Unajua unasemaga adui yako muombe njaa. Hivyo.
Wakati mgumu sana ulikuwa upi? Ule wa 5-1 au ya juzi?
Wakati mgumu sana ule wa 5-1 ise, honestly speaking, ilikuwa ni hali ngumu sana sana sana. Kwa sababu utajitetea nini? Unajua bora ufungwe goli 1 bila, kidogo mechi ilikuwa tight.
Mm.
Yeah. Lakini kufungwa goli 5. Goli 5. Even though yani kwa sisi tushafanya hivyo zaidi ya mara moja mbele ya Yanga. Tushamfunga 5-0, tushamfunga 4-1, lakini tayari ishakuwa ni historia.
Mm. Mm.
Sasa fikiria hiki kitu kipindi kile kidogo mpira ulikuwa una mshamsha. Unajua kadri ya miaka inavyozidi kwenda, mpira wa Tanzania ulikuwa na mashabiki wengi, tension inakuwa ni kubwa sana kuzidi zamani.
Yeah. Mm. Mm.
Zamani wakati Simba anashinda hivyo, tension ya mpira haikuwa kubwa sana. Sasa hivi kuko na tension kubwa. Kwa hiyo vyovyote kitachotokea lazima muandamwe.
Kabisa.
Yeah, mimi ile 5-1 ndio iliniuma sana. Yaani iliniuma sana sana.
Okay, pamoja na kuwa mpenda michezo, lakini pia kuwahi kuwa kiongozi wa michezo.
Yeah.
Labda uliwahi kuwa na ndoto ya kuwa mfano nikiwa mkubwa nataka kuwa mchezaji mpira, unajua zile kitotototo.
Yeah. Yeah. Of course mimi sijawahi kutamani kuwa mchezaji mpira. Ila mpira ni kitu ambacho nakipenda. Ila mpira pia ni ndoto ya mzee wangu. Baba yangu mimi mpaka leo anacheza mpira. Na muambii kitu. Yeah. Kidogo kazi zake anafanyia nje ya nchi, lakini akija Bongo lazima aje na viatu, awe na bipsi, awe na mpira. Kwa akifika tu Jumamosi ya kwanza ya wiki ambayo amefika nchini, lazima atafute. Oh, kesho anatafuta rafiki zake. Oh, kuna mechi. Veterani bwana, au njoo. No.
Mhm.
Lazima acheze mpira.
Ila hakuwahi kuwa mchezaji labda wa timu yoyote zamani.
Hapana, hapana. Yaani mpira ni mpira, yeye ni anapenda sana mpira.
Ila ni mpenzi tu. Mm.
Ila yeye ni mtu ambaye alikuwa anahusika mara kwanza na platform ya social media, Mamis, alikuwa na manage Miss, ilikuwa Miss Morogoro, alikuwa pia ana kitengo fulani Miss Tanzania, ila baadaye akabidi arudi kwenye professional yake.
Mm. Mm.
Yeah, yeye by professional ni machine engineering.
Okay.
Yeah, easy heavy machine engineer.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo umri unavyozidi kwenda akabidi arudi kwenye professional yake, vitu vingine akatuachia vijana.
Yeah. Mm.
Yeah.
Na nyie vijana ndo mnaviendeleza. By professional umesomea kitu gani na je unakifanyia kazi?
Of course sijaanza kufanyia kazi, ila I believe one day kitani lift.
Mm.
Unajua ukiwa kama vijana tuna kipaumbele cha kwanza ni kujiajiri wenyewe. Yeah, na ni kitu ambacho tunachokipenda sana. Ila kuwa na elimu pia inakusaidia kuwa kama kuaminiwa. Tunasemaga hivyo. Ukiwa na elimu hata ukatokea hapo mbele za watu ukafanya kitu cha ajabu, watu wanaamini kuna reason behind, ila wewe sio mwehu.
Mm.
Kwa hiyo hata kuna vitu fulani vigepo vinasaidia wewe kufanyaje, kuvifunika. Kwamba ukifanya kitu people are trusting that that's one is educated, anachokifanya ana logic na ana reason behind ya kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hata kama kikiwa cha kijinga, watu wanaweza wakakaa wakadiscuss labda kuna in a way hivyo zinapungua.
Lawama zinapungua. Yeah.
Lakini tofauti na hapo, ukifanya mtu ambaye kidogo ndugu yangu anilia, watu wanaona sio hata shule alifeli huyu, ana akili, you know what I'm saying?
Yeah, kichaa. Mm.
Yeah. Kwa hiyo professional yangu mimi ni mwanasheria, yeah, ila kwa sababu sheria ina matawi mengi, ina matawi mengi sana.
Mm.
Unaweza kuwa wakili, unaweza kuwa mwanasheria wa kujitegemea, unaweza kuwa mwanasheria wa serikali. So yeah, well, I hope so one day, kwa sababu ni kitu ambacho sitamani niishie kwenye degree. I want to have master, PhD iliyoko mbele.
Mm.
Unajua hizi talent kuna muda wana kila, yeah, umri, kuna sura kila siku sura mpya zinakuja.
Pia umri utaenda, utakuwa kama mzee. Mm.
Huwezi kusema nimefika miaka 45 ni TikToker bado content creator. So kwa even though nitakuwa nafanya, kwa sababu still kila unavyozidi kuwa umri unakuwa unatengeneza character mpya ambao watu watakupokea, you know.
Mm.
Kwa hiyo nitatamani kuna age fulani ikifika nitakuwa na PhD yangu, basi tutakuwa na sehemu nyingine, nitakuwa kwenye msaada kidogo wa kisheria na wasaidia watu.
Mm. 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 Mm.
Though now I can help, lakini kidogo trusting inakuwa ni ndogo. Ona hii huyu bwana, huyu acha kushuti mahaba nisaidie mimi.
Aje nisaidie mimi.
No guys, niko sawa. Yeah, tunaweza tukafungua vifungu hapo, tunaweza tukatumia tukafungua argument, tunaweza tukafungua laws, tukafungua act, we can work well.
Na mkiwaga mawakili mnatusumbua, utasikia wakili msomi.
Yeah, TikTok msomi, content creator msomi.
Yeah, sure. Vitu hivyo ni vizuri.
Yeah.
Safari yako sasa ya kuwa, yani ya kupata umaarufu kupitia mitandao ya kijamii ilianzaje? Ulifikiria nini hasa siku ya kwanza?
Ah, hii historia na watu wanaijua kidogo. Siku hiyo ilikuwa cha kwanza ilikuwa mahusiano. I don't want to talk about it. Ilikuwa mahusiano. Unajua kama vijana waga tuna wivu ile, ukiona mtu fulani, labda mtu unayempenda amechukuliwa na mtu fulani, unaanza kujikagua wewe. Ah, sasa mimi nina nini au yule ana nini, you know? Kwa moja wapo advantage ya mshikaji alikuwa pia ni TikToker, mtu famous, you know? So nikaona, hey, sasa anachokifanya mimi mbona naweza kufanya? Kwa ili kumkomoa yule kwamba wewe ulipoenda mimi mwenyewe naweza kufa. So I started to do it. At first ni kitu ambacho nilikuwa nafanya before. Yeah, kwamba nilikuwa na shooting videos na edit, ila sikuwa na post TikTok. Yeah, but the end of the day watu wakawa nishauri, oya, wewe si ufungue TikTok uwe tu eh. Nikamwambia okay, fine. Sasa mimi nilikuwa najiungaga bundle inaitwa social. Social ni WhatsApp, Instagram. Kwa hiyo sikuwa na access ya kuingia TikTok and kuangalia wamefanya nini ili niende na trendings. So kuna siku hiyo mama aliniagiza, alikuwa amesafiri kama sikosei. Alikuwa nje ya nchi kama sikosei. Kwa kuna kitu alikuwa anakihitaji ndani kwake. Akaniambia naomba nikupigie video call nijue kitu fulani fulani fulani. Sasa akanitafuta hakunipata. Akabidi ampigie mtu jirani ndo aniletee simu. Mama yako anakutafuta, wewe mbona sikupata? Nikamwambia mama sina salio. Akaniunga bando kama swala 50,000 sijui nyingi kweli. Ambao kikawaida yani ni GB kibao za mwezi mzima. Umeona? Kwa hiyo nilivyoungiwa ni baada ya kumpelekea kitu chake bibi mkubwa. Kwa hiyo likawa bando liko tu pale. Hamna kitu kinatumaga kama ujiunge bando kubwa afu huna sehemu ya kuitumia.
Huna sehemu ya kuitumia na unakula bando.
Na tunajua TikTok ni mtandao ambao unatumia bando sana. Kwa hiyo nikasema okay, the right time ngoja niingie TikTok. Nimeingia TikTok nikaangalia tu wanachokifanya kifanya, okay. Nikachukua meme, ile meme ilikuwa nasema dada unaamini boyfriend wako ana hela ya kupeleka guest tu, ila hela ya saluni hana. Hiyo. Kwa hiyo nikachukua ile nikairekodi vile vile kama ilivyo video, nilikuwa nimekaa kwenye gari. Nikarekodi, nikaipost. Sasa sisi unajua sio sehemu ambayo nimeizoea. Sasa kesho yake mama akanipigia kwa sababu nilikuwa nimepost alafu nikasahau kama nimepost kitu TikTok. Kesho yake bibi mkubwa akanipigia, wewe umefanya nini? Nikamwambia kwa nini? Mbona unapostiwa na mastaa huko? Nimepostiwa nimefanyeje? Waangalia. Akanitumia, nilikuwa ni video ya TikTok. Okay, nikatoka nikaenda nikakuta video ina masaa almost 24. Ilikuwa yeye na siku nzima sio na masaa 24 ilikuwa ishafika. Yeah, ilikuwa na viewers almost 700,000 huko kuelekea 800,000. Pale nilikuwa na followers 0, nilikuwa na followers 100. Ikafika followers mpaka 5,000 ndani ya same day.
Wakapanda.
Bana. Kwa hapo hapo nikaanza, oh kumbe. Yeah. Unajua kwenye hizi content tunazofanya au video tunazopost, kitu ambacho kinamfanya mtu apate moyo wa kufanya vizuri ni kupata likes na viewers, you know.
Yes.
Kwa nilivyoona vile, la bwana, uposti kitu kina viewers wengi.
Kile kina views wengi. Unasema hata uchungu wa bando.
Nikatengeneza kingine. Nikatengeneza kingine, haikukwenda sana. Kilipata viewers kama 20,000. Kasema, au ndo nikubahatisha. Ndio followers walikuwa wamesogea sogea mpaka kama 7,000 fulani hivi kuelekea 8,000. So kesho yake nikashuti kitu kingine, sikukiposti siku hiyo, nikakaa siku mbili nikakiposti tena. Kukiposti kile ndio kilienda yani zaidi hapo. Kwa since hapo nikawa na consistency nzuri kwamba nikiposti kitu cha kuongea, people are supporting, comments zinakuwa nzuri nini. Alafu in these social medias kitu wakikipokelewa na wadada, yaani wadada tu wakikipokea,
Kimeisha.
imeisha. I don't say kwamba wanaume ni watu ambao they hate, no. Ila wanaume ni watu fulani hivi tunaangalia vitu sana. Yaani mpaka yani mtu akichunguza kitu kile kina yani mpaka like ni ngumu.
Kwanza mpaka like.
Alafu pia population tunaambiwa wanawake ni wapo wengi kuliko sisi.
Tupo wengi kuliko nyie.
Kwa hiyo kikipitishwa na jenda hiyo inamaanisha umepata wafuasi wengi sana duniani.
Imepitishwa na dunia.
You know? So yeah. Kwa from hapo ndo nikaanza kupata consistency, nikawa na twist kutoka zile video za kuongea, nikaanza kufanya challenge za nyimbo, nikaanza kufanya drama content, nikaanza ku create content. Kwa nikatoka kwenye trending ya kufanya videos kawaida, nikaja kwenye ku create videos za kwangu mwenyewe. Yeah.
Safari ya uigizaji sasa ilitokea wapi hapa?
Safari ya uigizaji ilitokea TikTok, honestly speaking. Kuna video moja nilishuti chuo kikuu cha Dar es Salaam pale Kefu, nilikuwa na marafiki zangu Kefu. Kuna pale chuo kuna kefu inaitwa Kefu 1. Ile Kefu 1 bwana huaga ndo yani kefu kubwa, yani kwa kila mtu lazima, yani pale ukienda ni watu hivi. Yani hivi. Kwa kitu kidogo tu watu umeona. Kwa hiyo siku hiyo bwana akasema leo bwana tukafanyeni video Kefu. Tupite na masani yetu ya bati katikati pale tucheze. Watu acheni masiala, tujifie. Watu wakaona sio masiala. Mimi nilikuwa na michu huaga na sifa ile inapendeza tu sana. Nimechomekea mashati, unajua tena kozi zetu. Nimechomekea shati langu, suruali yangu ya kitambaa, miwani, nimependeza smart. Niko mbele pana sani ya bati. Kweli jamaa akatupelia music pale, tukaanza kucheza katikati. Bwana kila mtu kainuka anaturekodi. Kila mtu. Kwa hiyo video ilikuwa headline yani. So sasa katika watu 1000 kila mtu akaposti, tuseme tu 500 akaposti kwenye page. Kwa kila mtu akaona kina nani? Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hata alumni waliomaliza pale wakawa wanafuatilia, itakuwaje? Si unajua. Kwa ile ikaleta attention sana. Kuna mshikaji mmoja hivi, ni bro yule, ninaweza kumuita ni bro. Anaitwa Kefa Igilo, alimaliza pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, alimaliza degree ya television, TV programs and film, kitu kama hicho. Kwa hiyo alienda darasa la MultiChoice DStv. Sasa akapewa baada ya kugraduate waga wanatoaga mtaji kwa hao watu au opportunity za kufanya nini filamu zao kama graduates wa hizo DStv MultiChoice Talents za kutengeneza filamu. Kwa hiyo alikuwa ashaandaa filamu yake, ashaandaa waigizaji wake hivyo. Ila alikuwa mwigizaji aliyomchagua akaona bado sina nahitaji mtu ambaye alichangamka kidogo, kwa sababu alikuwa anahitaji sura mpya. Kwa hiyo alikuwa kashafunga kila kitu yani, bado siku 3 ashoot. Huwezi amini. Ilikuwa so no bado so, kama wiki, kama siku 5 kama kuelekea wiki. Ashoot, ila waigizaji kila mtu asha confirm naye. Ndio anapishana na video yangu. Na pale mazingira najua kwamba ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na najua kabisa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yale mazingira ni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa akasema oi, huyu dogo namtafuta. Kwa hivyo nikatafutwa, kuna jamaa alikuwa anasoma pale, alikuwa ni mwandishi wa habari wa kituo cha taifa cha habari TBC. Alikuwa anasoma pale na yeye alikuwa anafanya kazi. Kwa akaja, huyu dogo mimi namjua, namba yake mimi nitaipata. Poa, akanitafuta akaniambia bwana kuna mtu anataka kufanya kazi moja, mimi nilipuzia. Ila inabidi ufanye nini? Ufanye audition. Audition unafanyaje? Unajirekodi tu kwa video, ukiongea afu utatuma. Poa. Mimi nikarekodi nikatuma from nowhere tu. Kweli wakanipitisha. Sikuwa naamini kwamba itakuwa ni kazi kubwa ambayo inaenda DStv au what. Basi akanitafuta akaconfirm vizuri hivyo kweli. Ile kazi ilikuwa ni kama baraka kwangu kwa sababu cha kwanza watu walikuwa washafunga kila kitu. Na ile story iliandikiwa mtu mweusi. Mimi mnavyoniona sio mweusi sio mweupe, maji ya kunde. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji mtu mweusi T, hata mule ndani jina la utani nimetumia Black D. Ila ukiniona mi a bit kama light skin. So hivyo watu ka confirm hivyo, though kama director alileta shida. Hapana, huyu jamaa story simesema mtu mweusi, kwa nini mweupe? Hapana bwana, mimi simuhitaji, nirudisheni character yangu. So zikawa na maneno hizo, umeona? Lakini producer akasema hapana, mimi namtaka huyu. Kwa kuna ugomvi kabisa, watu wanashoot lakini hawaongei, director na producer. Poa poa. Kwa hivyo nikashoot kazi vizuri, Kazi ikatoka mwezi wa 10, mwezi wa 12 tukaingia kwenye tuzo za filamu 2022. Basi nikaangalia, nilifanya vizuri sana of course mwenda. Nikapania hiyo tuzo ya mwigizaji bora chipukizi 2022, tuzo za filamu Tanzania nikapata. Kwa hiyo ikawa ina maswali, yani ilikuwa kama baraka, ikajenga maswali mengi sana kwa yule director alikuwa anakataa. Kwa hivyo, kwa hiyo ndo safari yangu ilipoanzia.
Okay.
Yeah.
Kama mtu akipitia kwenye akaunti yako ya TikTok ambayo imekufanya ufahamike zaidi, anaweza akaingia asubuhi lakini akapita mchana akakuta kuna kitu umepost. Unatumia muda gani kutengeneza video zako za kupost?
Mara nyingi waga na strategies wanasemaga. So nimechapia strategies ambayo mikakati.
Mikakati.
Unajua TikTok, the more unavyopost, the more unavyopata followers and ile activation inavyokuwa. Mimi mara nyingi waga na peruzi kwanza, naangalia nani amefanya nini, local kuna nini, international kuna nini, and kuna challenge gani. Kwa hiyo natoa test tofauti, nyimbo, action, Lip, wanaita lip sync, ni lip nini? Lips nini? Zile za kuongea. Kwa hiyo waga naziperuzi then naziweka draft sound. Mimi nina kazi zangu nyingine na vitu vyangu vingine. Maana watu wengi waga wanaulizaga, "Wewe kaka anaga kazi au? Mbona kila saa na post?" Jamani, zile video mimi huwaga naekaga sound. Na nikiwa na peruzi nakutana na sound kali, naangalia inaenda iende hivyo. Alafu naweka na videos sound nyingine ambazo nimetafutwa for promotion or what. Kwa nakuwa naziweka. Natenga siku hizi mbili. Na kwa nabadilisha location. Na set lights zangu na shoot video zote ndani ya siku mbili. Unakuta na shoot video almost 9 10.
Okay. Unakuwa na akiba kabisa.
Kwa hiyo by the time naendelea na maisha zangu, kazi zangu nyingine hizo, kusimamia simamia biashara na vitu vingine, zile siku ngapi ngapi na videos 10. Kwa kila siku labda na post ya hiyo promotion niliachiwa moja ya client nampa, then na post na video yangu moja kwa ajili ya mashabiki for activation of my account.
Okay.
Kwa kwenye video 10 kila siku na post video mbili, siku ngapi hizo? 5. So yeah, baada ya siku 5 tena ndo nakaa nimetulia, nitakuwa nishaperuzi, nishaona ka content nyingine zinakuwaje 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 hivyo. Kwa hiyo huwaga najitegeaga muda na shoot hivyo. Natengea na shoot, yeah.
Okay, na kwa video moja labda unaweza ukatumia labda muda gani kwa haraka haraka?
Inategemeana sasa. Kwa mfano kama ni nyimbo kwanza inabidi niangalie idea ninayotaka. Kwa almost naweza kutoka video moja masaa 2, saa moja na nusu. Kwa sababu kuna ile perfection. Unaweza kama umekaa umetegesha pale kamera, mtu una shoot. Director anasema ndio kumbe huku kitu kimekaa vibaya. Au kuna muda kusahau maneno, au kuna muda kusahau hiki, kupitia hiki hivi. Kwa hiyo inakupiga hivyo sana.
Inabidi urudi, fanya hivi, mara unafanya.
Yeah. Light huku umewaka sana, unang'aa. So unajua watu wanavyojua kuchamba. Wewe mbona hapo mweupe sana? Kumbe light imepigwa vibaya. You know, kwa yeah, kuna marekebisho hivyo. Kwa minimal sana, kuna muda sana minimal sana dakika 45, ila hivyo dakika 45 lisali moja. Yeah, umo.
Sawa, watu wengi saizi wanafungua account za TikTok. Jamaa yangu pale nyuma anaweza akawa na account pia ya TikTok. Lakini TikTok hasa watu wanaona kama ina kampeni hivi kama mafanikio, in which sio kila mtu hiyo ni njia yake. Niambie kwa upande wako, TikTok inalipa, na kama imekulipa, imekulipa kwa kiwango gani na imebadilisha nini kwenye maisha yako?
TikTok mi kwangu ina advantage kubwa sana. Kubwa sana kama kijana, kama hiyo wanasema mtu kujiajiri. Hasa mtu akikuona pale anacheza cheza anaona kama ndo wale kaka wa mjini hawana kazi za kufanya. Lakini kila mtu ana akili. Kama as I said, na professional yangu ambayo ilikuwa side tu imetulia hivyo. So cha kwanza TikTok ina namna mbili ya kulipa. Kuna gift, live gift, lakini pia kwa watengeneza maudhui wa Marekani huwaga wanalipwa kwa viewers. Japokuwa Tanzania haijafika hivyo. So mimi pia nina account ambayo imefunguliwa Marekani, ila natumia region ya Tanzania. Kwa still viewers zinakuwa counted as the same as kama YouTube or what, ambao in each and every month inakuja receipt ya viewers inaleta hivyo, ambayo viewers 50,000 sawa sawa na dola 10. You feel me? Kwa hiyo ikiwa
Kwa unapata hela nyingi. Kwenye video moja.
hiyo viewers 50,000 sawa sawa na dola 10 ya. Kwa hiyo ikiwa kwa video moja.
Kwa video moja.
Kwa ikiwa dola ikiwa viewers 100, milioni 100,000, 20,000, nini? Dola 20. Kwa sasa assume kwa mwezi labda umefanya video zako 10 zimeleta viewers tu 100,000 100,000. Kwa hiyo dola 20 20.
Ila wewe una video nyingi ambazo zinafanya zaidi ya hiyo.
Zipo nyingi sana, milioni ziko ngapi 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 ya. Kwa the end of the month unajikuta umefunga una dola zako 400 mia ngapi, hujalipa kodi.
Umelipa.
Chloe ikakaa vizuri, ana shine, rangi haipotei, nywele zinaendelea kuwa vile vile. So yeah, hiyo ni moja. Lakini pia
Hebu ngoja kwanza hapo hapo tusitoke. Tupige mahesabu ya maximum, si ndio? Tupige mahesabu ya maximum, sema kabisa haipungui dola hii.
Inategemeana. Inategemeana. Kwa sababu kuna muda kuna zile qualifications za videos. Yeah, ndo viewers wanakuwa counted. Lakini pia trending ya video imeenda sehemu gani? Ah, that's the matter. Kwa hiyo muda unaweza ku expect dola 10 ikaja ikafunga mpaka video moja dola 9 5 ngapi. Kwa at the end unakuta hivyo una dola 500, dola 450, dola 600 Definitely it depend. Yeah. Kwa hivyo minimum $400, $300, hamna hivyo. Yeah.
Sawa. Tuongelee sasa hawa watu ambao wanaleta matangazo. Yaani naona kuna trends zingine unafanya alafu unakuwa una haya mabegi, sijui una watag, una sijui nini scrub. Yes, una vitu kama hivyo. Hii inakuwaje? Na mtu akitaka kufanya matangazo na wewe, kwa kama tangazo moja ni shilingi ngapi?
Waga mara nyingi waga mimi napenda kumsikiliza client kwa sababu naamini yeye anaamini ile tangazo limpe mteja. Kwa waga sipendagi sana kujifikiria mimi kwenye biashara ya mtu kwamba nilipe tu nifanye tangazo niondoke. Si sanilia kwa sababu mimi nimekulia kwenye mazingira ya biashara, mamangu nifanya biashara, babangu nifanya biashara, mimi pia napenda kufanya biashara. Kwa hiyo I understand. Yule ambaye anakulipa wewe ufanye tangazo, yeye anategemea ile tangazo limpe nini mteja, na anategemea ile wale wateja unaowaleta ndio aweze kuongezea hela wewe ufanyeje. Kwa mara nyingi napendaga sana niko na rate card zangu hizo, yeah, like nikifanya kitu fulani ni shilingi fulani kwa mwezi, ni shilingi fulani. I can't tell hapa kwa sababu kuna maclient tofauti tofauti. Kuna mtu binafsi ambao duka lake yeye mwenyewe ndo analisimamia. Kuna taasisi ambao wenyewe ndo wanatengeneza product, kundi la watu wengi. Kwa hiyo ile charges za mtu ambaye anajipambania mwenyewe huwezi kuweka sana zile mtu mmoja ambaye ana taasisi labda ni kampuni, sio kweli.
Huwezi kuweka, yeah, ana taasisi.
Kwa definitely it's depend na mtu ambaye anakuja, tuna approach biashara yake inahitaji nini, then we arrange the cost, tunaweka duration ya muda wa kufanya matangazo, then we do it.
Changamoto gani hasa ambayo umekuwa ukiipitia mara kwa mara kwenye hizi mitandao ya kijamii?
Comment mbovu. Watu hawajui uhalisia, they don't know how to react, how to think, ila as long as wanaona uko pale, wanaamini wewe ni sijui wanakuonaje.
Kuna mtu mmoja niliona alicomment akisema kutaka kuwa single.
Yeah. Ukitaka kuwa single mother, ukitaka kuwa single mother date na watu wa sampuli.
You remember that comment, eh? Date na wa sampuli hii. Sijui date na kama sio sampuli basi sijui kijana huyu, yani sija course.
Kwa sababu gani? Ingia laini hizi, kitu kama hicho, ingia laini hizi. Of course yeah, kwa sababu kwenye maisha kila mtu ana experience yake katika maisha. Yeah, kwa hiyo huwezi kumlaumu yule kwani kaandika vile, usikute naye na maumivu ya mapenzi kwa sababu ashakutana na watu wa aina kama mimi. Kwa lazima generalize watu kama hao wote wako hivyo. Lakini uhalisia wangu mimi utabaki uhalisia wangu mimi. Huwezi kumuaminisha kila mtu pale kwenye kioo kwamba oya mimi ah, no, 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 not really. So kila mtu ana kila kitu, kila mtu ana kitu chake anachokipitia katika maisha.
Yeah.
Kwa akipata nafasi ya kukishare, akikiona hata kimepop machoni mwake, ndio maana unakuta yuko willing kuongea chochote ili mradi lake liridhike.
Na hao ndo mashabiki.
Ehe, na inabidi ukipokee. Yaani inabidi ukipokee. Kuna mtu unakuta huko kasirika hana hata mia, anaona pale kwenye video yako na umevaa vizuri umependeza. Lazima comment tu. Wewe naye una kazi za kufanya. Sio kama anilia, ila ni hasira tu unakuta na stress za maisha. Kwa hiyo nawaelewa pia. Nawaelewa pia. Kuna muda mimi mwenyewe kuna mtu unamuona kabisa, huyu kwa nini kafanya hivi? Ila you don't know what behind, kwa nini kafanya vile, kwa nini kashoot content. Watamani kutukana lakini unakausha. Kwa hiyo I feel them, I understand, ni maisha kawaida. Huwezi jua mtu anaandika yuko sehemu gani. Ana stress, ana hasira. Katoka kapigana na mume wake, kakutana na video yako umependeza pale.
Kajiunga bando lake la jera.
Unajifanya una act kama good husband, kashatoka kupigana huko. Ajua wanaume wote mambwa. Anatukana. Obvious.
Yeah, huwezi kumpangia.
So I understand that. Yeah.
Niambie hizi nyimbo ambazo zinakuwa zinatoka na unazifanyia naita nini?
Challenge.
Challenge. Hawa mastaa huwa wanakuomba na pia wanakulipa au inakuwaje?
Of course mi huwaga na sababu ya kufanya challenge. Cha kwanza kuongeza numbers. Yeah. Hizi nyimbo zinaongeza numbers sometimes. Ni kama nilivyosema activation za accounts, lakini kuna baadhi pia tunaekaga tunasema ule mkono wa shukrani, tunashikana mkono wote tuende sometimes. Lakini pia napenda kupambania mziki wa Tanzania kwa sababu naona mziki wa Tanzania uko mkubwa, ila kuna nchi fulani hapo Nigeria wanatupita kidogo. Yeah. Kwa hiyo sisi ambao tuna nafasi ya kulinki kati ya mashabiki na wasanii ni wasaa wetu mzuri sana ku make sure tunafanya hivyo. Kwa hiyo kuna reason kama tatu. Sometimes we go for kuongeza number and activation ambao huwaga wasanii wana appreciate, ila kuna wasanii wengine ambao tunalipana at the same time, not kulipana, ni thank you, kusapotiana. Yeye aende Hivyo kwa sababu mimi naweza nikaimba nyimbo yake ikapata viewers wengi, watu wakaenda kustream kuangalia. Watu kutoka kustream kupitia video yangu kwenda kule, yeye kwake ni pesa. Kwa hiyo ni kama shukrani kwa kusapotiana. Kama mimi nimsupport watu wakasikize nyimbo yake. Yeah. Yeah.
Wasanii gani? Unaweza kunitajia hata list. Najua una ukaribu na baadhi ya wasanii, lakini sasa siwezi kusema eti hawa wanaweza wakawa wanakulipa.
Wasanii wengi sana karibu nao, ila kuna kila msanii waga na kwa mfano nyimbo za Diamond. Diamond mimi hamna nyimbo ambayo ya kwake imetoka sijai kufanya challenge na iko reason. Marioo pia nyimbo zake hamna nyimbo yake imetoka sijai kufanya na iko reason. Sijui Harmonize, sijui Nandy, sijui nini. I all appreciate. Mimi ni mashabiki zao wakubwa, lakini kuna reason behind. Mfano nyimbo za mtu kama Diamond Platnumz. Diamond, mimi unajua nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa Tandale. Tandale kabisa pale. Ukishuka Tandale uzuri, nyumba ya kwanza nyumba yetu. Upande wa pili ndio nyumba ambayo alikuwa anakaa Diamond Platnumz. Kwa hiyo mimi katika ukuaji wangu nimekuwa namuona Diamond kabla hajawa Diamond, kipindi hicho aitwa Nasibu. Kwa hiyo mimi kusupport muziki wake ni kama na support bro, uncle, homeboy, you know? Ndio maana yani iwe imelipwa haijalipwa, ame appreciate haja appreciate, huwaga na support 100% kwa sababu ni mtu ambaye nimemuona since back. Yani nimemuona Diamond muda mrefu sana kabla hajawa Nasibu, niko mdogo. Pia sometimes ni thank you kwa sababu ya you never know, kipindi unakuwa kuwa ile uta mtaani umekaa kwenye mtaro pale unachezea maji, wewe toka, acha hiyo. So unajua hiyo. Kwa hiyo amechangia pia kwenye makuzi in the same time. Kwa hiyo waga mimi waga na feel happy kufanya sana ngoma zake kwa sababu homeboy, yeah, labda hivyo he support me, let's say amesaidia kwenye makuzi yangu kwenye 1 2 3 5 6. Memories ya mwisho na yule mshikaji, yeah, na Diamond nakumbuka ilikuwa zamani. CD alinikodishaga CD. Yeah, CD alinikodishia CD mtaani pale. Kwa hiyo yeah, hiyo ndio reason ya kwanza nyimbo za Diamond waga nafanyaga whenever the case. Kingine msanii mwingine kama Marioo ni ukichana ushabiki, msanii mkubwa, ni I can say ni kama family friend yani. Yeye ni mshikaji ambaye is humble, is in our generation, kwa sababu Marioo ni msanii wa generation yetu. Yeah, so we are in the same track. So yeah, kusupport kijana ambaye amekuja mtaani vizuri and anafanya vizuri, kwa sisi vijana ambao tuko the same age, it is fine. You see?
Okay.
Yeah, so despite of kusapotiana hivyo michuzo au tunaendaje, pia ni kama kijana he need our support.
Yeah. Hapo kwa Diamond, tukirudi nyuma kidogo, una mawasiliano naye labda mnakuwa mna communicate and stuff like that?
Diamond no, sina mahusiano vile sana sana, yeah. Lakini kama nilivyosema kwamba ni mtu ambaye mimi nimekuwa mtaa ambao nimeanza kumuona muda mrefu.
Kwa hiyo mnajuana, mnafahamiana.
Kuni sidhani kama atakuwa anakumbuka, ila maybe itakuwa picha inamjia ile hana uhakika. Ila ni mtu ambaye mtaa mmoja yani hivyo. Kwa hiyo mimi nimeweza kumuona muda mrefu. Kwa hiyo nimeweza kumuona kwenye TV kipindi hiko. Hey, Uncle Nasibu, hey, hivyo. Uzuri mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimezaliwa Tandale ila nimekulia Dodoma. Kwa hiyo kuna some events vingi nilikuwa naona tu kwenye TV. Oh yeah, ni mtu ambaye namfahamu.
Kama namjua.
Of course nilivyomwona nilikuwa namjua kwa sababu dada yangu alikuwa anakaa da, akija likizo Dodoma ananiambia, Nasibu sasa hivi anaimba. Hey, so unajua ile. Yeah, so we were looking at it. Yeah. Yeah.
Sawa. Hapo uniambie safari yako ya kushoot moja kati ya album ya msanii wa Nigeria Kizz Daniel ilianzaje?
Yeah.
Kwa sababu hata ulivyopost ile Marhaba na yeye pia alirepost.
Alipost, yeah.
Yes, kwa watu wakawa wanaongea ongea nini. Nadhani pia inaweza kuwa ni TikToker pekee ambaye ndo alirepost kwa Tanzania kama sikosei, na ilionyesha kama mna bond.
Yeah.
Mlianzaje? Ilikuwaje?
Kuhusu Kizz mimi nilitafutaga mwaka jana, inanichanganyaga basi ni mwaka jana mwishoni, si mwaka jana mwanzoni au mwaka jana katikati. Kizz alikuwa anatoa albamu yake ya The Maverick ambayo ilikuwa na track 24. So akawa anatafuta track 24 kwenda zote sio rahisi.
Yeah.
Kwa inabidi udistribute kazi, ufanye wanaitaga hii wanahitaji sijui kudistribute responsibilities. Akachukua track mbili mbili akawa anazidistribute. Labda East Africa ziende track mbili, ya kwanza na ya pili. Labda Nigeria flavor yao hii hapa ziende nyimbo mbili. Hivyo. Kwa hiyo Kwa Tanzania yeye alitafuta influencers ambao mmoja wapo nilikuwa ni mimi. Sidhani kama watakuwepo wengine, ila sikujua alikuwa track namba ngapi. Ila mimi nilipata bahati pia ya kuwa influencer wa kupush album yake ya The Maverick mwaka jana, ambao nilipewa track namba 2 inaitwa My G. You see? So kama Kizz ametambua kwamba Tanzania kuna mshikaji anaitwa Best King anauaga, kwa it means anaona anachokifanya, kwa access hata kufanya vitu vingine ikawa ni rahisi.
Yeah.
So nilitafutwa naye Kizz, hivyo nitafuta akaniconnect na mshikaji ambao alikuwa ni agency wa kampuni fulani hivi iko Kenya, ili kuleta urahisi wa kufanya malipo. Ya, kwa hiyo ndo alinipa maelekezo kwamba utatafutwa, help me hivyo kupush album yake ya hizo track, hiyo album yake is The Maverick. Yeah, of course pesa ilitoka nyingi sana nzuri.
Nong'onezi ilikuwa shilingi ngapi?
Ni pesa nyingi of course.
Bwana niambie.
Ni pesa nyingi, ni pesa, so pesa of course kwa kisanii sanii.
Hamna hela ndogo, tukubaliane.
Yeah. Hamna hela ndogo.
Sawa, niambie.
Yeah. Almost.
Usitunani shilingi ngapi ilikuwa?
Huyu ana shoot kule. Ni hela, of course si hela nyingi sana, ila yani haipungui kama dola 1000 kama na ngapi?
Bwana.
1000 kama na tatu huko.
Hivi dola 1,000 ukiconvert ni kama
Milioni 2, milioni 2 na laki tano fulani hivi.
kwa haraka haraka nyingi. Unajua kuna mtu anaihasolia hiyo mwaka mzima.
Ni nyingi. Mwaka mzima, yeah, I understand. Yeah, kwa hiyo ni hela ambayo alilipa kwa video mbili. Sasa Shumu amelipa video moja 1,200,000.
Na sio hata ni kitu cha muda mrefu.
Na ni zamani. Ni sio current kwamba sasa hivi mimi nafanya video. Kipindi nilikuwa nafanya video international lakini hivyo. Ila pia before hapo mimi nishawahi kufanyaga track ya Korede Bello. Na hii ile ndio try kuintroduce kidogo in Nigeria, I guess so, some of artists wa alafu Korede Bello alinipost kama mshikaji yani. Na akaniwish birthday. Ilikuwa very precious to me. Kwa hiyo guess pale ikaleta mboni kwamba kuna mshikaji yuko Tanzania anauaua kidogo, you know?
Yeah.
Yeah. So kuanzia hapo mimi na Kizz ndo ka mazoea yapo. Kwa hiyo track zake hizi zikitoka mimi nilikuwa naua. Niliua Buga fresh, niliua ile hii inahitaji, kuna track nyingine hapo katikati ya Kizz, Cough, inaitwa Cough. Cough, hizo. Kwa zote anajua. Kwa anajua kwa nyimbo zangu. East Africa mngani nikamcheki mwanangu Best King atakuwa ameua. Sijui kwa kivyake vyake huko. Ila na uhakika ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana.
Yeah.
Kwa hiyo ikitokea track zake anaangalia, kwa sababu wenzetu wanaangalia nyimbo imetrend ukanda gani na ukanda gani. Na anajua ukanda gani kuna nguvu ya kupush muziki. Waga wanaangalia. Yeah.
Wanaelewa nani atafanya
Ndio maana hata sasa hivi kuna wasanii wa Tanzania wengi ikitokea nyimbo yao imetrend wanaweka trending ya nchi zote. Labda Tanzania iko trending namba 1, Oman namba ngapi, na you see, ndio hivyo sasa.
Tanzania, Nigeria.
Kwa hiyo wanaangalia ukanda ambao una nguvu sana kimuziki na kupush. Moja wapo ni East Africa.
Lakini pia inasaidia kuelewa mziki wao umefika mbali kiasi gani.
Yeah. Kwa hiyo pia kwa sababu hapa nafikiri Tanzania ni mojawapo ya competitor mkubwa sana muziki wa Nigeria. Kwa hiyo Kizz muziki wake ukifika Tanzania, anaamini muziki wangu sasa umefika Afrika.
Umefika Afrika.
So yeah, kwa hiyo mojawapo ya kitu ambacho wanazingatia, wanaangalia content creator wa Bongo amefanya, nani amefanya content creator wa Bongo ambaye anafanya vizuri, mtu fulani.
Na namba gani?
Okay, this is it.
Niambie.
Kwa hiyo kwa mimi nilipofanya ile challenge ya Marhaba, nadhani ilichukua masaa mawili tu.
Ulishoot masaa mawili? Okay. Ah, ya kwenda viral.
Nilivyoipost kwenda viral na yeye kulipost ni masaa mawili tu ilichukua. Kwa hiyo unaweza kuona ni mtu ambaye kiasi gani anafuatilia na ilitembea.
Na ilitembea.
Na sidhani kama kuna mtu content creator au influencer Tanzania mwingine ambaye alipostia. Hayupo. Yeah. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa hizo baraka, nashukuru Mungu. Unajua una feel kispecial sana kwamba watu wanavonitukanaga sina kazi, lakini kaliposti Kizz Daniel sio kitu cha kawaida.
Karipost Kizz Daniel, yeah.
You know. Yeah. Kwa hiyo to me was pressure kwamba jitihada zangu zinalipa sometimes.
Marhaba, ulitumia nguo nyingi sana na zinaweza zikawa sio zote ambazo unazo, lakini kwanza ulitumia muda gani na kwa haraka haraka ulitumia nguo ngapi?
Yeah. Kwa haraka haraka. Yaani kwanza umeona hapa kulijaa huku kote kumejaa nguo. Kwa hiyo yaani kisehemu cha kushutia kilikuwa kidogo. Iko mkikipata msogeze nguo pembeni mweke. Hazikuwa nguo zote ambazo nilizokuwa nazo. Ila nilikuwa na try kutafuta nguo ambazo zina color afu zina match. Na nilikuwa naona kule nguo, kofia na begi inabidi vifanane ili kuleta ule mvuto. Wewe kofia, begi, you know. Kwa hiyo nilikuwa naangalia nguo ambazo zina match sana if. Kwa hiyo ingekuwa nashutia kila nguo, nguo zingekuwa nyingi sana zaidi ya pale. Though I was trying to make kila step iwe na nguo. Nilijitahidi hivyo. Yeah. Ila speaking of shooting, oe bana, Took me almost ilikuwa 14 hours.
Non stop.
Yani non stop yani. Kuna muda ilikuwa nafikia kusimama siwezi. Kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu kwenye mgongo hapo.
Niambie, nani alikuwa anaishoot ile video?
Macloy. Yaani tulikuwa tunashuti, tunaweka chakula tunakula. Tunaendelea. Na shuti, naweka chakula tunakula. Na shuti, Kuna muda tunapumzika migongo ipoe. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo yani 14 hours from ilianzia ilikuwa kama saa 6 mchana hivi. Saa 6 mchana mpaka saa 9.
Mpaka saa 9 nyie mpo tu.
Saa 9 tupo. Saa 10 ndo tunamaliza pale. Video ya yani tunamaliza ndio ya mwisho ya kanzu. Nilipotoka hapo, rafiki hata nilikunja nguo. Hapo dada asubuhi ndo abidi amke.
Akusaidie.
Dakika ile ndo kaamka asubuhi ndo kunja kunja nguo ngasuta kaziweka hapo ngazishukua ngazipeleka sebule chumbani.
Ila hii kazi ni ngumu bwana.
Yeah, ukitaka kitu kizuri inabidi sacrifice. Yeah. And those umeona? Unajua Mungu bwana ana makusudi yake. Akiona kitu umepambana, anakupa tu, hakunyimi.
Yeah. Anakupa, hakunyimi.
Mtu anaweza kaona huyu ana akili huyu. Yaani muda wote mimi nikae hapa nabadilisha badilisha nguo. Lakini it give feedback kwa sababu ukiachana na ile mimi nilishoot kwa Kiz kusema thank you na brand ile ya mabegi ya Denley from Kenya. Niliendelea kulipwa hela nzuri. Kwanza mimi baada ya pale ningetafuta duka jingine la nguo from Kenya. Wanataka vile vile.
Okay.
Yeah. Sasa mtu yuko ready kulipa almost, alikuwa anataka kulipa 50,000 ya Kenya.
Hivi 50,000 ya Kenya kwa huku ni
50,000 ya Kenya kwa content moja. Ashum.
hivi 50,000 ya Kenya kwa huku ni kama shilingi ngapi?
Ni hela nyingi kidogo. Ni hela nyingi kidogo. Yaani wewe tu uonekane tu pale umevaa tu nguo yake. Vyovyote tu wewe umevaa nguo.
Sasa mtazamaji anaweza akawa hajui 50,000 ya Kenya akiconvert.
Hebu 50,000 ya Kenya. Ngoja nimesha. 50,000 ya Kenya.
Mtazamaji lazima tujue kiasi vizuri. Kwa hiyo tulia hapa.
Sio nyingi sana.
Of course ni tushakubaliana hapa kwenye mahojiano yetu kwamba pesa hamna pesa ndogo. Si ndio?
50,000 ya Kenya sasa na milioni 1.
Imagine
Yeah, kwa mtu baada ya pale akawa na ile yuko serious like hivyo. Kwa hiyo ukiona hivyo sio mbaya kwa sababu ni hela ambayo mtoto anaishi vizuri.
kwa video moja.
Yeah, yani kwa
Na wewe unamfanyia video ngapi?
mara nyingi mimi package yangu inaanzia video 4 ambayo ni mwezi. Mwezi una wiki 4.
Hapana, 50 50 50 kwa mwezi peke yake mtu mmoja ni milioni 4 anatoa.
Sio kwa mtu mmoja, inategemea sana, ndio mimi nategemea na client ambaye tunaongea naye vipi.
Si ndio huyu client wetu mpya?
Ehe, hivyo.
Yani hayo ni matokeo ya video ya Marhaba.
Ya video ya marhaba ya, you know.
Imagine.
Kwa mtu anataka tu ile hivyo ushuti na nguo zake, you just tag him and hivyo. Kwa hiyo Mungu anaona sometimes, anaona kwamba okay, bwana umeshuti masaa 14 sio masaa.
Yeah. So 15.
Ya, watu wanakuona kama kichaa hapo, tukupe hii. Ya, kwa sio mbaya, anapata hivyo hela maziwa mtoto, vitu vingine vinaenda. Ya, anapata hela kodi.
Video ila kodi umerudia mara tatu tatu.
Mara tatu tu. Kwani kitu kinacho stress hapa mjini ni kodi?
Of course ni kodi pa kukaa kwanza.
Bora ushinde njaa ila ulale njaa ila unalala kwako.
Ulale ujue unalala wapi. Yeah, naelewa.
Uhakika.
Moja kati ya video ambayo ilileta maswali mengi mengi na ilizua interview nyingi ni hii ya Marhaba.
Yeah.
Na moja kati ya mtu ambaye alikuwa anaiongelea sana ni Kawina.
Okay.
Of course aliongea vitu vingi. Sometimes pia kuna kitu pia niliangalia moja kati ya interview yake akasema haukufanya kiusahihi kama alivyofanya yeye. Imagine umefanya masaa 15, no one knows ambavyo umeteseka, alafu automatic mtu anakuja anasema vile.
Yeah.
Kwanza mna uhusiano gani? Pili, how it was, yani kuja kusikia mtu anakuambia, yani kuja kuikosoa kazi ambayo wewe mwenyewe unajua hali yake ilikuwaje.
Sanaa, unasemaga sanaa ni ufundi wa kuwasilisha mawazo yaliyokuwa katika kichwa cha binadamu. Kwa mimi mawazo yangu ndo yamefikia pale. Kwa hiyo yeye ana mawazo yake kwamba okay, hii haikuwa sawa, ndo maana akatengeneza cha kwake. Kwa hiyo mimi namuelewa kwa mtu yoyote. Wewe mwenyewe hapa kuna sehemu unaweza kuona kuna vitu, kwani hapa kavaa nyekundu, kwani asingevaa hivi? Yeah, ana haki ya kukosoa kwa sababu na yeye ana mawazo yake kichwani ambayo anahisi ningefanya ingekuwa the best. Kwa ana deserve kusema hivyo. Kwa mimi ambaye nikiona vile nasema sasa huyu naye si unajua lazima ufyumwe kibinadamu, lakini ana deserve kuanilia kucomment kwa sababu yeye pia ana mawazo na ashafanya content za vile anazijua. Kwa hiyo ana deserve kuni correct na vitu kama hivyo.
Lakini speaking of kuongea louder kidogo ndo labda italeta shida, kwa sababu kila mtu unajua ana kitu ambacho amekipenda kwenye video. Kila mtu ataona, "Ah, wewe bwana unalopoka." Ila I deserve kuongea. Kama nilivyosema, sanaa ni ubunifu wa kuwasilisha mawazo yako wewe mwenyewe, sio ya watu wote. Yeah.
Kitu gani umeona?
Yeah. Kingine inakataga wewe umeshoot muda mrefu hivyo, mtu anakuambia, "Ah, video mbaya we." Yeah. Ile kusikia unaona, ih, so mwanangu nimemkosea nini, you know? Yeah, ila ana deserve ku
Uhusiano wenu wewe na Kawina ukoje? Are you friends?
uhusiano mimi na Kawina. Speaking, mimi Mkristo napenda kuongeaga ukweli.
Au mko kawaida?
Mimi na Kawina ni ile content creator.
Hi, hi.
Yeye anafanya kazi, mimi nafanya kazi. Kwa hiyo we call it like brotherhood kwa sababu ni watu ambao tunafanya kitu kimoja na watu wanapenda kutuweka sehemu moja. Yeah. Kwa hiyo tunakutana kwenye kazi, we discuss kuhusu kazi. Oya, kuna kazi fulani tunafanyaje, oya, hivi 1 2 3 4 6. Yeah. Honestly speaking ni uhusiano wa kazi sana. Yeah.
Na alivyoiona ile challenge ya Marhaba, unajua wewe ni wa kwanza, alafu yeye ndo akafuata. Alivyo kabla hajaenda kwenye vyombo vya habari, kabla hajajua kusema haikuwa kali, kuna vitu ulikosea, labda alikufuata kukwambia, ah, mwanangu umefanya beta lakini hapa kidogo umezingua.
No.
Kwani wewe na wewe uliona kama tulivyoona sisi?
Mimi mwenyewe ni hivyo hivyo. Tena mimi nilichelewa kuona. Mimi nilikuwa nashangaa kwenye comment zinaibuka hii. Ah, kwani kuna nini? Mimi unaona disminder na comment kibao. Kwa nilikuwa fuku na kazi nyingine za kushoot. Kwa hiyo sikuzingatia. Sasa kuna siku nimepigiwa simu Wasafi. Ndio tukasema hii swali imekuwa kumbe kuna ugomvi huko na mimi sijui.
Yeah.
So I had to go and looking shida imeanzia wapi ili hata nikipata nafasi ya kwenda kuongea nijue najibu nini. Unajua shida sijui, yani shida unajua nini?
Shida unaona ilianzia wapi?
Shida ni mashabiki. Unajua sometimes pressure ya mashabiki inaweza kufanya mtu ukataka kureveal vitu vingine mwenzio aonekane wa kawaida, ila ilibidi tu unanilia. Sasa yeye alikuwa anahisi labda mashabiki sio ananisemea mimi. Unajua mtu anaweza akaongea kitu, unasema ah, huyu Best King kamtuma niambie, kumbe not really. Shida ilianzia nahisi kwanza mimi mwenyewe nilikuwa sipendi, mimi mwenyewe sipendi hiyo tabia. Umefanya kitu sawa, afu mtu anakuambia ah, hujafanya bora kuliko yule. Sasa mimi nimesema nimemuiga. Kwa sasa shida ilivyoanzia nahisi kwanza ile video baada ya kufanya yeye kufuatia. Sasa sijui watu walicomment, sio alifanyeje, sio alifanyeje, ni cha ajabu. Watu wakaanza kucomment like ah, umefanya vizuri lakini umzidi mtu fulani.
Yeah.
Sasa huwezi amini comment almost 1000, 1500 zote zina mention kuhusu fulani amefanya vizuri. Lazima ujisikie vibaya kwamba ah, kwa mimi nilivyofanya nimetumia akili yangu creativity yote hii, then hawajaona waona kitu fulani.
Kwa hiyo nimefanya, yeah. Watu hawajaona.
Kwa hiyo hata kibinadamu lazima ureact vibaya. You trying to find a way ya kutafuta solution. Sasa na watu wengi sana, especially mashabiki, ukishakuwa katika ile hali ya kutaka kutafuta solution, wenyewe wanakuongezea jingine. You know? Ya kwa sasa baada ya kufanya video ya pili wakawa anahisi ana compete, kumbe alikuwa anafanya kwa sababu yake binafsi.
Yeah.
Sasa the more anavyozidi kufanya ndo the more watu wanavyomjia juu. Honestly mimi nilimuonea huruma kwamba dai bana hivyo.
Asingesema.
Yeah, asingesema and hivyo vitu vingine.
Alafu nyie ni watu ambao mnafahamiana, mngeongea tu pembeni.
Sikujua kwa nini sasa yeye hakunipigia mimi simu watu kuongea. Sikujua kwa nini, yani hivyo sikujua. Yeah. Lakini I understand pressure ya mashabiki inakuwa inaweza ikawagombanisha.
Ina
Inaweza ikawagombanisha big time. Mzee, he, kwani imekuwaje? Kumbe watu wanatoa maneno huko wanapeleka huko. Mtu sasa kuna mtu anaweza, kuna shabiki anaweza akanakujua kidogo, akaongea kitu kikarelate na huyu mtu kwenye, huyu kuna sehemu ameongea.
yeah, anakuwa anajua huyu ndo amesema.
Yeah. Kwa I understand the pressure was too high for him to handle, ndo maana vitu vingine vikatokea. I understand that.
Okay. Anayekushoot umeniambia ni mama mtoto. Sio rahisi. Yeye pia professional yake ni kuhusiana na mambo hayo au ni tofauti kabisa?
Yeah, she's a good assistant director, anafanya continuity, anafanya set art. Yeah, kwa ni mtu ambaye yupo kwenye production. Yeye ni art director wa kwenye Jua Kali. Yeah, alishafanya.
Nilimwona na koka zake hiyo siku.
Yeah. Anafanya vitu vingi sana. Kwa hiyo yeye issue za filamu and shooting ni vitu ambavyo anavijua sana. Yeah. Kwa hiyo kuna mtu mwingine, oya, scene ya mwisho haikuishia hivyo, wakati tunaishia hapo, haikuwa hivyo. Badilisha. Hii kitambaa kilikaa huko. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukiona ubora wa video katika 160% za kwake, uongo zangu.
Yeah.
Yeah.
Miss Mary ni mdogo wake.
Yeah.
Na kwa nini unafanya video nyingi? Yaani swali moja limekuwa tu ambalo linajiuliza watu wengi. Kwanza mimi mara kwanza wakati naanza kufuatilia nikahisi wewe na Miss Mary labda ndo mna mahusiano.
Okay.
Lakini baadaye nikaja nadhani ile baby shower ndo iliyofanya watu wengi sana washtuke, like Miss Mary naye ana celebrate baby shower yule dada. Pale ndo ilileta tafaruku. Lakini nikaja nikaona mna mwendelezo wa kufanya video, mna mwendelezo, mna mwendelezo, mna mwendelezo. Yaani inakuwaje?
It's art. Hii ni sanaa. We just looking bond nzuri ambayo watu wakikaa wanaiona, yeah. That's it. So all we do is to make sure tunafanya vitu vizuri. Kwa me and Mary, we are matching in many characters. Kwa hiyo ndio maana unaona tukikaa hapo tukisema hi, milioni 100,000, 400,000, milioni.
Na kimoja.
Kwa means what we are doing ni kitu ambacho kinafanana and we are doing with the same passion. That's how we are moving together.
Okay.
Yeah.
Na director ni yule yule.
Hey, director, director, director. Ah, kumbe umekaa umejibanza. Okay, yeah. So aim is doing art, kufanya sanaa, tufanye vitu vizuri. Yeah, for our own betterment, because we have things aside ambavyo vinatuangalia. Ah, mi nimeita tu director. So yeah, watuendelee kusupport. Sisi ni tupo kwa ajili ya kutengeneza vitu vizuri kwa ajili yao.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na haujawahi labda kufikiria na yeye kuwa part au yeye mwenyewe hapendi kwenye hizo mambo za kushoot muda wote?
So vitu vyake. Ndio maana hata yupo nyuma ya kamera hapendi.
Yeah, watu nyuma ya kamera
Kwa hiyo yani, yeah, yeye anafanya vitu vyake akijisikia. Kama never mind.
anafanya.
Oh, yeah.
Lakini akaunti yake pia iko vizuri, japokuwa sio mtu wa kupenda hivyo vitu.
Yani yeye akijisikia, I feel to push it. Yeah. Akiposti na Chloe wake aka.
Yeah, hebu niambie, nimeona una ukaribu na baadhi ya wasanii lakini pia hata wachezaji. Na nilishawahi kukuona upo karibu na Aziz Ki.
Yeah.
Aziz Ki ni Yanga, afu wewe ni Simba na mko karibu. Kuna kiumaajabu hapo. Niambie, unafahamiana na wachezaji gani hasa maarufu hapa Tanzania, wa timu gani na safari yenu ilianzaje na nani ni rafiki yako zaidi?
Okay. Mi kwa sababu mi ni shabiki wa mpira, ni content creator. Pia na ni watu, unajua kuna maisha baada ya mpira. Kwa kuna kuta baadhi ya wachezaji mimi ni kama mashabiki zangu kwa sababu kuna vitu fulani hivi wakitoka mazoezini si watu wa kuperuzi sana. Ili kupata challenge ambazo zinaenda au trending, ngoja tukamtafute Best King, tutakuwa tumefanya vizuri tujue tunaanzia wapi. So ni watu ambao wana preview vitu ambavyo wanavifanya, kwa the end wanakuta hivyo. Kwa tunakuwa kama marafiki kwa sababu they love burudani, kwa sababu ninachokifanya mimi ni kuburudisha watu. Kwa hiyo wenyewe waburudishaji watu mpirani, mimi social media. You know, yeah. Mimi marafiki zangu ni wengi sana wachezaji mpira, wengi sana. Zipo Junior, Simba, Stefano Master Key, Dickson Job, Msheli, nani, Dickson Job, Msheli, nani mwingine? Wapo kibao, yani almost wote. Wote, yani hao ndio watu ambao
Okay. Ila Azizi ndio nimemuona kama close sana kwa sababu nimemuona hadi kwenye baby shower.
okay. Okay. Ah, okay. Yeah, ni kama family friend, ni mtu wa karibu sana. Yaani mtu wa karibu sana. We make stories. Yeah, kwa sababu pia na yeye, you see, yeye ni Burkina Faso. Yeah, ni Burkina Faso, kwa hiyo kuna some things ambazo ziko Tanzania alikuwa havijui. Kwa mtu ambaye anaona kachangamka, ambaye anaweza nikatry kuwa namuelewesha vitu viwili vitatu ni mimi, and wote tuko katika hiyo platform social medias huko. Kwa hiyo yeah.
Okay. Kwa mlikutanaje na Azizi?
Azizi mara kwanza mimi nilimkuta anafahamiana kidogo na mama Chloe. Yeah. Sasa wenyewe sijui walijua na wapi. Kwa hivyo.
Wewe mwenyewe sasa ilikuwaje na Azizi, yani safari yenu ya urafiki?
Azizi alikuwa ananiona. Azizi alikuwa ananiona sana. Sema sasa alikuwa hajui kwamba mimi labda na mama Chloe we are closer before, kwa sababu sio mtu ambaye alikuwa anafuatilia kila kitu. You know? Yeah. Kwa hiyo mimi nimemkuta
Ulimkuta na Mama Koi.
sasa wenyewe sasa labda sijui yeye shabiki wa Yanga, yule shabiki wa Yanga, yule ni mchezaji, ni marafiki. Yeah, pia ni rafiki yake pia Maria.
Okay.
Mshikaji wake sana.
Ni kwa wewe ulivyomfahamu kwa muda mfupi ni mtu wa aina gani?
This is humble man. Anajua ku manage his character nje na ndani ya uwanja. I'm speaking of life and family and such a stuff. Yeah. Kwa hiyo mnaweza mkaa hivi mnapiga story. Anauliza waga anaulizaga vitu important, necessary sana kuliko unnecessary. Yeah.
Anajua Kiswahili au anaongea Kiingereza?
Kiingereza sana, Kiswahili cha kusikia sana mbali sana. Ila sio mtu yule kama yeye. Yes, sinaga bahati kukaa naye sana. Kwa hiyo ikitokea hivi tunakutana hiyo ndio bro bro nini fresh baridi hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kumbe Mama Koi ndo sana na Azizi.
Mshikaji wake. Macloy si mshikaji wako?
Nani?
Mastaki.
Macroy tutaongea kidogo.
Au achana naye kwa leo sasa.
Haya, naomba uniambie kitu kingine ambacho tutakuwa tunaelekea mwishoni mwishoni. Ushindani sasa hivi unauonaje wa vijana kwenye mitandao ya kijamii, na hasa mtu ambaye leo kesho anatamani kufungua mitandao ya kijamii au labda afungue kitu kama TikTok ndo kiwe kinamuingizia kipato, una nini cha kumwambia?
Hizi platform ni discipline, consistency and moyo. Yeah, kwa sababu wakati sisi wenyewe tunaanza tulikuwa tunaonekana kama watu hawana kazi, wamekuja kutafuta mademu. Si unajua hizo zipo. Kuja kutafuta mademu, hamna mabisho hao. Yeah, lakini at first mimi mwenyewe sikuwa natoka hapa one day nitakuta hiki kitanilia. No, no. I was doing kwa sababu mimi nimekulia kwenye mazingira sana, toka niko darasa la pili nacheza ngoma za asili, maigizo nini, yeah. Kwa vitu vingi sana kuhusu entertainment nilikuwa navijua. Kwa hiyo ilikuwa tu rahisi kama niseme kujikumbushia what I was raised for. Yeah. Kwa hiyo know your target kwamba oya mimi nakuja sababu nataka kufanya kitu fulani and to reach my goals where. Hiko ndo cha muhimu. Kingine, fanya kile ambacho kimekuleta. Ukisema usikilize huyu kasema nini nini, unaweza kujikuta unaingia kwenye laini nyingine afu usitoboe kokote. Yeah. Kwa hiyo if you want to grow, tunaona ma content creator wengi sana wananunua magari makali nini, maisha yanaenda, walikuwa kwenye maisha ya kawaida ya kimaskini, but their talent they uplift sasa hivi na wenyewe wanaonekana watu katika watu. Kwa hiyo ni focus, know what to do, focus na wewe kilichokuwa kichwani mwako. Usifocus umeanza kufanya watu wana comment, ah, niwe mbaba ufanyia hata hizo, bora ufanye content fulani. Unatoka unaama kwenye content fulani utoboe, at the end of the day unaona kama unapoteza muda. Kumbe ungestick pale pale ungeenda kufika mbali. So yeah, know what you want to do, focus, usisikilize watu.
Sawa. Ukiachana na content creator, uigizaji na kuwa baba wa familia, kitu gani kingine ambacho unakifanya nje cha kukuingizia kipato?
Biashara. Biashara tofauti tofauti, nguo hizi. You know me, sijui naonaga watu wananiambia, kaka ana damu ya nguo, damu ya nguo si ndo nafananaje. Kwa yeah.
Kumbe ni mfanya biashara pia wa nguo.
Mfanya biashara, tuko na hizo ni kike na kiume.
Za kike za kiume?
Tuko na kitu kinaitwa Chloe Looks. Chloe Looks is a, yeah, tunatengeneza two piece, nguo za two piece ambazo two piece unaelewa, nguo ya juu na chini.
Ya juu na chini vinafanana.
Kuna pensi na shati, kuna suruali na shati na some accessories ambazo najua after mwakani tutakuja na hizo vitu nyingine. Yeah, right now, yeah, we have hiyo biashara ya two piece ya Chloe Looks ambayo inasimamiwa na Bi Fudenge.
Okay. Na director mwenyewe.
Tajiri. Yeah. Kwa hiyo jamani, mtu support Chloe Looks, soon nitawaletea logo. Nadhani mmeona tu baadhi ya two piece, two piece kwenye social media za mashati, mkaniuliza jamani tutapata wapi hayo mashati? Nikaa sijibu, nilikuwa nawekea mikakati ikae sawa, then I get back. Wale ambao wachache wanaojua biashara ndio nilikuwa natry kufanya biashara, ila social media nilikuwa nataka niweke mkakati rasmi ambao ikianza, yani ikianza kwa sababu kule watu watapokea kiukubwa najua.
Ikianza imeanza.
Kwa sababu mara kwanza nilikuwa nimeleta tu mzigo mdogo, hizi mambili matatu watu watakuwa wananunua hapa na pale. Kwa hiyo nikiitambulisha social media zitakuwa ni zaidi ya ukubwa. Yeah. Pia nataka kufind a way logo ambayo itakuwa kali, mtu akiona Chloe Looks aseme yeah, very international kama sio bongo. Yeah.
Inshallah. Mungu akitujalia uhai tutaenda, si ndio?
Yeah.
Cameraman set.
Mtazamaji, nikwambie tu huyu alikuwa Best King na mimi nilikuwa ni Victoria Melkiadi. Tulikuwa hapa kupiga story mbili tatu. Nikukumbushe tulikuwa kwake, tumeenjoy, tumefurahi, lakini pia tumeweza kuona mengi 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 ya maisha ya kawaida. Ni vijana wa kawaida ambao ukiwaangalia kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukacomment chochote ambacho kiuhalisia sicho hicho ambacho unakiona. Mimi bwana nikutakia wakati mwema, endelea kufuatilia vipindi vyote vinavyoendelea ndani na nje ya Tanzania vinavyokujia hapa hapa Mwananchi Digital. Hatibu Nyembe alikuwa nyuma ya kamera. Mchana mwema.